Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Arumeru jijini Arusha, Simon Sinamingo, amefanya ilani ya chama hicho katika shule ya sekondari Kiranyi kwa hitaji la kujenga madarasa katika shule hiyo.
Kwa Watanzania na raia wema, tusisubiri misaada kutoka mbali, misaada ikukute huko kazini. Kwa hiyo niwapongeze na niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmeona kuna hitaji hili na mkaamua kila mtu mkajinyima starehe zingine zile ambazo hazina tija, hazina manufaa kwa umma, mkaamua kujenga madarasa. Kama ambavyo mwalimu alikuwa anaeleza, amesema kwa kweli kulikuwepo na changamoto kubwa hiyo, kwa sababu idadi imekuwa kubwa ya wanafunzi, na idadi inapokuwa kubwa maana yake ni kwamba hitaji ya vyumba vya madarasa inakuwa nayo kubwa. Jambo ambalo mimi ningefikiri ningewashauri, pamoja na kwamba wenzangu baadaye watazungumza kidogo, ardhi kwa Arusha hususan maeneo kama haya, ardhi imekuwa ni ya thamani kubwa sana. Ningefikiri wakati mwingine badala ya kujenga madarasa hivi tujenge magorofa, hata kama ukienda taratibu, lakini jinsi ambavyo ardhi imekuwa ya shida na huko mbele, hebu tucheze na matumizi mazuri ya ardhi. Jenga ghorofa kwenda juu, hata kama tukienda slowly but sure, twende taratibu, lakini tukawa tunafanya kitu cha maana. Hivi sasa hapa thamani ya ardhi imeshaisha. Kishajenga haya huwezi kwenda juu tena, huwezi kwenda pembeni wala kushoto wala kulia, umejinyima mwenyewe riski hiyo. Kwa hiyo mimi nifikiri kwa hilo niseme kwamba kwa kweli naomba hebu tujaribu kuzingatia hilo, hasa kwenye maeneo haya. Ardhi hapa ni lulu, tuko ndani ya jiji, tuko haya maeneo yanatakiwa sasa tujenge manyumba kwenda juu. Na hili nadhani ofisi zetu za wilaya, wakati manake nafikiri kwamba kabla wananchi hawajaanza hii miradi, kwa vyovyote mtakuwa mnashirikishwa. Ofisi ile ya elimu, ujenzi, lazima mnakuja kukagua. Sasa wazo ambalo linatakiwa kwanza mshauri wananchi ni pamoja na hilo wazo. Lakini lingine sijajua kama haya maeneo mna master plan mwalimu. Huwa nasisitiza sana hili. Kuwa na master plan ya eneo, na hasa tukijua kwamba maeneo yetu ni madogo. Nadhani nalo ni jambo jema. Tusijenge tu kwa kupachika pachika kwa mazoea. Uwe na master plan ya muda mrefu kwamba tukiwa na fedha tunajenga hapa na tunajenga kitu gani. Kwa hiyo anapojitokeza mtu yoyote, muhisani yoyote au wananchi wanakuja tu wakikukuta wewe unachomoa tu. Master plan yako yuko hapo na mwekea hapo. Sio uanze tena ita kamati, jamani, darasa tutaweka wapi, sijui imepanda imeshuka. Nadhani tutakuwa hatuendi na wakati vizuri. Lakini jambo jingine ambalo limesemwa hapa, wamesema sasa kuna habari ambao kuna habari ya bati. Hiyo ndio hatua ambayo wamefikia. Sasa hilo mkurugenzi huko hapa, DC huko hapa, tunao misitu, si ndio jamani? Wakati mwingine kuna namna fulani tunaweza tukatumia ambao zikapatikana huko. Misitu ni ya serikali. Kwa hiyo habari ambao nadhani ofisi ya mkurugenzi mkishirikiana na mkuu wa wilaya nadhani hilo linawezekana. Kwa hiyo mimi niombe niseme kwamba bado kama mkurugenzi, ofisi ya nani, wananchi sote tujue kwamba majengo haya yamejengwa yana nini? Yana mahitaji ya kuwezekwa. Hilo nadhani tutalichukua tutakapokuwa tunaenda kuketi kwenye vikao vyetu vile, hasa halmashauri kuu ya wilaya iwe ni sehemu, lakini tujue kwamba miradi iliyo hivi ni mingi kwa wilaya na wilaya ni kubwa na pengine fedha ni kidogo. Kwa hiyo kwa jibu lolote litakalotoka, wananchi msibweteke. Ni kwamba nadhani tumelichukua na sisi kama kuna mahali popote tutaliona hilo, basi tutasukuma kazi iende mbele. CCM oye! Nasema CCM kwa sababu tunakagua ilani kama CCM.
Na kwa upande wa diwani wa kata ya Kiranyi, John Edward, alikuwa na haya ya kusema.
Labda niseme tu leo CCM walikuja kwenye eneo hilo ambalo tunaloshughulika, tunajenga tukiwa tunasimamia katika ujenzi, tunaangalia namna gani ya kujenga kufanikisha. Wamekuja wanakagua utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi, lakini eneo lile, ule ujenzi uliofanyika pale, hakuna fedha za serikali zilizotolewa na wananchi wamechanga fedha shilingi 25,000 ambazo wamekwisha kutoa na sasa wanaendelea kutoa, na wananchi wa vyama mbalimbali wameweza kuchanga na wadau, lakini wanaotembelea kuja kukagua ilani ya Chama cha Mapinduzi ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kuna saa hata wananchi nao pia wanashangaa, fedha zetu tumetoa tumejenga ile shule ya watoto, alafu watu wengine wanakuja kutembelea kwamba tunaangalia utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Hilo hata mimi sijalielewa. Ndio maana kwenye tukio pale nilipokuwepo niko kama diwani, Ni kweli mimi sio diwani unayetokana na Chama cha Mapinduzi, mimi ni diwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini nilikuwa nasimamia swala la ule ujenzi na endelea kuangalia utafikia wapi. Kwa hiyo hilo limefanyika na maeneo mengine na maeneo mengine. Hata shule yetu ya msingi Kiranyi kuna fence tunaweka pale. Kuna wakati walikuja pia watu wa viongozi wa kata wanasema tunaangalia utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kinachonishangaza mimi niseme ni kwamba na mashaka, kuna wakati wanavunja moyo watu. Wananchi wanatoa. Kwa mfano kama katika ujenzi wa shule ya sekondari Kiranyi, mimi ni diwani ambaye natokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ninachangia shilingi milioni 1. Na baadhi ya wadau kama wengine ndio watamka kwamba wameweza kuchangia. Wa imani mbalimbali, wa chama, wa vyama tofauti wametoa fedha zao, lakini kesho unaona wanafika pale viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanakagua ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa watu wanauliza na siku nyingine nafikiri wangepata nafasi ya kuambia watu, pamoja na kuwa wanatoa fedha hata kama ni vyama mbalimbali, iwe isemekane Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi na mashaka na nataka ni siku moja wapate nafasi waweze kufafanua hili sana. Ni kwa nini wananchi wanatoa fedha, wanajenga, wanafanya jambo lao, aidha wanatengeneza zahanati, wanajenga zahanati au kituo cha afya, au wamepata mdau, alafu viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio sikio wanafika kwenye tukio kwamba tunatekeleza ilani ya chama, tunakagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wakati msingi unaanza, wakati wa kujenga, sisikii wakisema sisi kama viongozi wa CCM tumeleta tofali, tumeleta simenti, tumeleta bati. Hakuna wanalosema. Wanasubiri tu jengo likifika hatua fulani, wanakuja kulitembelea kwamba tunatekeleza, tunakagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa si wananchi wanatuhoji, inakuwaje sisi tunatoa fedha kwa ajili ya kujenga shule pamoja fensi za shule na mambo mengine, lakini cha kushangaza kesho tunaona CCM ndio wanaosimamia hilo zoezi kwamba tunatekeleza ilani ya, tunakagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niseme hiyo ni changamoto pia, lakini nataka niwaambie kabisa, wakati tunafikiri swala la michango ya wananchi wanaelekeza, wajaribu kuangalia kama kuna staili nyingine. Kuna wananchi wengine na wadau wengine wanaweza wakawavunja moyo. Mdau anatoa fedha zake, sasa baadaye ghafla anasimama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, tunasimamia utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Kama ni kweli ilani inatekelezwa kama Chama cha Mapinduzi, kama kuna fedha zitolewa na serikali wanazitembelea, hizi za kwetu sisi tumechanga. Unakuja kiongozi wa CCM kuja kutembelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa staili gani?
Inahusiana
Haihusiani. Kwa sababu mfano mimi na hata mimi nisimama pale nasema mimi ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia ni diwani wa kata ya Kiranyi. Sisimami kama kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nasimamia ujenzi. Hapana, nasimamia kama diwani, kama mwananchi, tunasimamia, tumetoa fedha zetu, tunazishughulikia. Siwezi kusema naenda kama kiongozi wa chama au nimwambie mtu yote, hapana. Hilo linawavunja watu moyo, na kuna saa watu wanatuhoji, mbona mnatuhamasisha kujenga, tunaanza kujenga tu ghafla wametokea viongozi wa CCM wamevaa sare zao, tunakagua utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi si nifikiri labda wangekuja wanasema bwana, leo tumekuja na mifuko 20, mifuko 50 ya simenti kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunawasupport na kwangu. Hata pale nafikiri ninyi mmeona. Sijasikia mwenyekiti wa chama akisema mimi kama mwenyekiti wa chama au kama ofisi ya chama, yuko na katibu wa CCM, yuko katibu wa CCM, yuko wa wilaya, mwenyekiti wa CCM wilaya, mwenyekiti wa vijana wa CCM wilaya yuko hivi, CCM wilaya yuko na wengine makada mbalimbali. Nilifikiri labda wangekuja support wale wana sisi kama chama tumekuja tumesupporti, lakini wanakagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini hawajui kina nani ametoa hizo fedha. Kwa hiyo mimi nikasema hili nalo linaleta changamoto. Na niseme ni kweli kuna saa tunazungumzia kwamba wanaunga juhudi za Mheshimiwa Rais. Na mimi nitumie nafasi hii sasa kuambia, na nafikiri mmeiona ule ujenzi tumesimamia mimi na kama diwani wa kata ni ambaye kwa mimi diwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kumbusha tu wale madiwani wenzangu ambao wamesema wanaunga juhudi alafu wanaondoka, wanaacha kata. Ninachokifanya mimi ndo kumuunga juhudi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninahamasisha wananchi kujenga shule, madarasa na paa. Sisi ndo tunayomuunga rais, tunaunga juhudi rais kwa staili hiyo. Lakini mimi siungi juhudi rais kwa kuacha wananchi wangu nisigombee. Labda nisiendelee na udiwani kwamba leo najiuzulu kwa kumuunga rais mkono. Nilichokifanya pale kwenye ile majengo mliona na wananchi wangu, huko ndiko nakofikiri kila mmoja nikifikiri kumuunga rais mkono kwa staili hiyo. Kuacha udiwani ni kukimbia majukumu. Wote nimesikia kuna meya moja Dar es Salaam anasema yeye anaunga juhudi za Mheshimiwa Rais. Nafikiri leo angesimamia kama kuna ujenzi mahali ameusimamia darasa, kituo cha afya kiko tayari, kule ndo kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais. Kuondoka, kuacha udiwani, kuwatelekeza wananchi wako, kule ni kukimbia majukumu, sio kuunga mkono. Nafikiri kwanza kuunga mkono, waangalie mifano kama hii. Madiwani tunaosimamia shughuli, madarasa yanajengwa, tunahamasisha wananchi wanatoa fedha na wadau.
Huko ndo kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais mkono, huo ndo uungwaji. Lakini wale wanaokimbia, wale wanaosema tunahama kwenda Chama cha Mapinduzi kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, wale wanakimbia majukumu. Na sana sana baada ya kuondoka, baada ya mwezi mmoja, mwezi wa pili wanarudi diwani. Sana sana wanachokifanya ni moja, kuingia kwa mlango wa mbele ukiwa umevaa koti kama mimi nilivaa suti au shati, unapita kule umevaa blouse. Tunarudi tena udiwani ule ule. Kwa hiyo mimi niseme kumuunga rais ni kazi kama ile inaendelea, juhudi kumuunga juhudi za Mheshimiwa Rais ndio hizo ambazo tunazifanya. Kwa hiyo bado niendelee kuwasa wananchi, tuendelee kuchanga fedha zetu, tujenge shule yetu, watoto wetu wakae mazingira mazuri. Leo haupo, kesho upo, watoto wataendelea kukaa katika mazingira mazuri. Na tunatamani sisi kama madiwani tuweze kuacha alama kipindi ambacho tuko kwenye uongozi, tuweze kusimamia swala la siasa. Kwa sasa tunatamani maendeleo. Ndio maana hata mimi uliona nimesimama, sielewi kinachoendelea. Msingi tumeanzisha sisi, tumenunua tofali sisi, wananchi wametoa fedha. Leo watu wa CCM na wana viongozi wa CCM wanakuja wananiambia tunakagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa sielewi mimi hizi ilani zikoje bwana. Lakini anyway, bado ni wasio wananchi wasivunjike moyo, tuendelee kupambana. Asante.
Na kusiendelea kusubscribe YouTube channel yetu Kismaty TV, Instagram Kismaty TV. Jina langu ni Flora Lugongo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.